Rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunamshukuru Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu, huu ni msikiti, ni msikiti wa mabati masha Allah, na Ijumaa watu wameswali hapa swala zote, adhuhuri, alasiri, magharibi, insha, Ijumaa, zote swala zote zinapatikana hapa. Lakini ni msikiti ndugu zangu wa mabati, subhanallah, ni msikiti wa mabati, watu wanaswali mpaka nje, hakuna msikiti maeneo haya. Nini shida yetu? Nini ombi letu? Tunaomba ombi la vitu vitatu, na insha Allah shekhe wetu, imamu wetu, yeye atasema anahitaji nini. Hahitaji pesa ndugu zangu, kumbukeni hii ni sadaka rijaria, ni sadaka inayoendelea. Tukifanya kheri tunafanya kwa ajili ya Allah tabaraka rahmani. Insha Allah ndugu yetu shekhe wetu biiznillah karim atakuwa mzungumzaji kitu gani kinahitajika pa msikitini, na sisi tutabaruku kwa ajili ya Allah tabaraka rahman. Karibu ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Suleiman Bakari Hamadi ambaye kuwa ndio imamu wa msikiti huu Masjid Zamzam iliyopo Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala. Sisi hapa ilikuwa tunahitajia kutafutia vitu vitatu tu kwanza kwa ajili ya uendelezi wa msikiti wetu. Tuna shida ya tofali kwa ajili ya kujengea msikiti wetu, tupate na nondo pamoja na simenti. Kwa inshallah tunakuombeni hili ututekelezee inshallah.
Ndugu zangu wapenda kheri, tuingie kwa kina mama. Msikiti huu una sehemu mbili msikiti huu una sehemu ya wakina baba, ndio mnauona tunaswali hapa alhamdulillah, na madrasa inafanyika hapa hapa, lakini salamu alaikum. Lakini vile vile hii ni sehemu ya wakina mama, alhamdulillah rabbil alamin. Wakina mama hawa Ijumaa inaswaliwa hapa hapa kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani, kwa msikiti wa mabati. Mvua ikinyesha, mnaona barabara yake ni kubwa, maji yanaingia mpaka ndani. Ndugu zangu, hili sio banda la kufugia kuku, huu ni msikiti wa Allah. Sasa tunachokiomba ndugu zangu wapenda kheri, hatuhitaji pesa. Mama yetu mmoja akasema, na mimi nitazungumza kwa uchungu, kwa hali tunaopitia ya kufanya ibada. Lengo kubwa tupate tofali, tupate simenti pamoja na nondo. Unaruhusiwa kufika msikitini, ukapelekwa dukani, ukanunua hivyo vifaa, ukaleta hapa, na ujenzi inshallah ukaendelea, au ukaanza kujengwa msikiti bora mzuri inshallah. Mama yetu yuko hapa,